Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha, karibu tena na tena. Amen. Usichoke, mambo ni mengi sana. Kuna jambo moja nataka ulisikilize. Kuna video nataka uisikilize, sawa? Video hii imetoka kwa hawa watoto wa Mbarikiwa, sawa? Walimpigia simu nabii wa ishara kujua je ni nabii kweli au la. Wakapiga simu. Kilichotokea, twende usikilize. Amen. Alafu mimi nitakuja kuzungumza. Amen. Karibu usikie mwenyewe. Amen.
Okay. Na yeye mnapoishi mnavyoishi anakutosheleza vizuri? Okay. Na yeye mnapoishi mnavyoishi anakutosheleza vizuri?
Kwa kweli ndiyo baba, kabisa kabisa, lakini tu ni tamaa zimenizidi.
Hizo lazima zina chanzo hizo tamaa. Kwa wewe jina lako ni nani?
Mimi naitwa Upendo.
Upendo. Upendo waga wanaandamwa na hiyo tatizo.
Kwa kweli baba.
Upendo waga wanaandamwa na hiyo tatizo.
Kwa kweli baba, yani ni shida kweli, itakuwa na jina linachangia kweli.
Upendo sio wewe tu, upendo karibu wengi wanateswa na hiyo hali.
Ndiyo, naomba unisaidie baba, hapana, nimechoka.
Yupo mmoja hapa aliolewa wakati ndo karibu ya kufunga ndoa tukagundua ana wanaume wawili kwa wakati mmoja.
Kwa kweli unisaidie tu baba, kwa kweli baba
Alafu wengine ni jina lako, jina lako lina vita hilo. Yaani ni kwamba kwa jina hilo ni lazima utatamani kila saa kuwa na mwanamume. Ni kwamba kwa jina hilo ni lazima utatamani kila saa kuwa na mwanamume. Ila Roho Mtakatifu akikujaa itapungua nguvu, itapungua nguvu kama mume anajua kushughulika vizuri.
ndiyo ndiyo ndiyo
Itapungua nguvu, itapungua nguvu kama mume anajua kushughulika vizuri, akaweza kushughulikia vizuri unapokuwa unatamani, unahitaji.
ndiyo ndiyo.
Na mume wako anajua kwamba una shida hizo.
Hapana, na siwezi kabisa nikamwambia, anaweza kaniacha, siwezi kabisa nikamwambia. Ni siri baba, ni siri.
Sasa si anaweza akaja tena akaja kugundua baadaye.
Hapana, hapana baba, hapana, najitahidi. Alafu sasa bora ingekuwa ni shida moja sasa ya tamaa, moyo unatanuka, miguu yangu una tabia, nikikaa kama ni hivi niko napika hivi, nikiamka yani naweza nikaangukia hata hapo kwenye jiko. Nina shida nyingi baba, nisaidie, nitabirie tu.
Shetani.
Kama nikipata simu niandikeje kwenye mtandao jina lako,
Jina langu mimi
chaneli yako, kupata mahubiri yako?
Nabii wa Ishara Tanzania.
Nabii wa Ishara Tanzania.
Ndio.
Ah, asante. Ila manabii kiboko. Dunia imefika mwisho. Wala hata hapa mimi sina ugonjwa wowote
Ndio.
wala sina shida yoyote. Nikajua labda kama ni nabii anaweza akajua kwamba namdanganya.
Sio kwamba sikujua, na ndio maana sikufanya hata unabii.
Mimi ni mtoto wa Mbarikiwa. Mimi ni mtoto wa Mbarikiwa, nataka kupima ufahamu wako.
Alafu kwa taarifa yako mimi nilijua kabisa wewe ni mtoto.
Hata haya baba, tunashukuru.
Yaani
Haleluya.
Amen, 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 amen.
Tunamshukuru Mungu sana tunavyoendelea.
Sana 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 mno.
Tunaona fahari sana kuwa na Mungu, alafu tunaona fahari sana kuongozwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.
Ndio, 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 ndio. Sana.
Hatujuti tukiona anayopitia, tunaona hii ndo njia halisi.
Ndio, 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 ndio. Sana.
Yaani mtu hata aje anasemaje mtu, kwa sababu kwa manabii tulipita kwa tamaa ile ndo tulimpigia nabii, tunamwambia tumtege tuone ameokoka, kwa sababu nabii tumwambia tu nabii.
Haikuwahi kuondoka, haikuwahi kuondoka. Ndio, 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 ndio. Nabii. Hamna kitu nabii. Ne, kwa kweli.
Mimi nilikuwa ni mtu sijakuwa na mahusiano, nilikuwa na tamaa.
Ndio, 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 ndio.
Nikimpenda mtu kwanza pale nabii nilikuwa nimesha, wanasema si niongea na kisema ningemuingiza mkenge, wanasema vijana.
Ndio, ndio, sana sana sana.
Sababu pale kumwambia kwamba mimi nasumbuliwa na tamaa.
Alifika pabaya. Alifika pabaya. Ndio, ndio. Ehe.
Aha, unasumbuliwa na tamaa? Ndio. Mume wako anakutosheleza?
Mme anatosheleza. Pale ungesema mme anitoshelezi.
Hapo penye mume akutosheleza. Ningesema nabii, ningesema mume anitosheleza, ungenijibu nini?
Angesema
Ungenijibu nini nabii?
nabii ungevuka kwangu mimi sifa.
Usingeweza. Na lengo la kuongea vile sisi ndio lengo letu Dasifa, tulitaka tujue pale kwamba huyu ni nabii kweli.
Usingevuka. Nabii umelikoroga, umelikoroga.
Je, tukisema haya atatugundua kwamba sisi sio wenyewe?
Tukampima ufahamu wake kama tulivyosema.
Ndio tumpime kweli.
Tukampima.
Ndio.
Aliyosema ndo haya aliyosema. Kwanza tukamuuliza. Akauliza unaitwa nani? Naitwa Upendo.
Nikasema Upendo.
Akasema kwanza jina umemdanganya, unaitwa Anastasia.
Jina lako hilo. Ndio nimemdanganya jina.
Nabii hajajua.
Wa Tanzania, ishara Tanzania, asijue kitu kidogo hichi.
Kwa hiyo wengi wanakupigia simu kutoka umesema Australia, si wapi, Canada, wanakupigia simu wanakudanganya jina, wewe unajiona huko juu alafu hamna kitu.
Wapi? Unamdanganya. Ndio, hamna kitu, hamna kitu nabii. Huyu nabii huyu umelikoroga nabii.
Nabii, kwanza nabii ninavyomuona ana vita kubwa sana.
Umelikoroga Dasifa. Ana vita sana.
Tamaa inamtesa. Kwa sababu cha kwanza, kwanza ukiangalia posti zake, angalia hata waumini wake, si ni watangazaji, si ni wakina nani, unakuta amevaa yani kihuni kihuni.
Ndio. Ndio, ndio. Awe mlangi mdomoni.
Haya, kuna picha ile amemshika hivi, si ni mpenzi, si ni mke.
Sijui ndio mke wake. Hatuelewi, hatuelewi.
Huyo mke amefufuka kutoka sijui kuzimu, sielewi ameokoka, ni nabii, ni mcha Mungu.
Haieleweki, haieleweki. Haieleweki. Haieleweki, hamna kitu nabii.
Amemwokota wapi? Si amemwokota Danguro?
Hatuelewi.
Hatujui.
Hatuelewi, hatuelewi Dasifa.
Kuja kujua kingine kwamba nabii ana vita. Mwambia nasumbuliwa na tamaa.
Na tamaa nabii nasumbua.
Anakwambia, umeolewa. Kwa hiyo anajua tamaa ndio na kuolewa.
Na kuelewa. Hivi unajua tamaa nabii, unajua tamaa.
Lakini
Unajua hapo anasema sasa
anaijua inamtesa sana. Aya, pengine anasema tunamwambia anasumbuliwa na tamaa, anasema tafuta ufunuo.
anasema
Kuna ufunuo gani ndio tamaa?
upi uko wapi?
Ufunuo upi? Alafu baadaye anasema aitugundua. Aitugundua wapi mapema kwanza?
Wapi? Alafu na pale Dasifa penyewe namwambia natamani sana. Mume wako anakutosheleza. Ningesema nitosheleze na mimi ungenipa jibu gani? Ungenipa jibu gani?
Alafu kweli nabii tukwambie, mmegani atosheleze tamaa.
Yupi atokea gani?
Kuna watu wengi kwenye ndoa bado tamaa zinawatesa.
Na ana maneno magumu huyu nabii, magumu sana, ni vigumu sana mtu yote kumuelewa.
Magumu sana, mazito. Alafu hayo ndo anayowapa watu wake. Sasa kwa nini sisi kwa nini sisi tunajitokeza dhani kama hivi kumtetea baba yetu?
Asiyeelewa. Ndio, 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 ndio.
Kwani tumeona ni vya ukweli.
Kweli kabisa.
Ukija kupima nabii, wachukue mabinti wako
Shalom. Nimerudi tena. Amen. Natumai umesikia. Umesikia kilichozungumzwa. Na nabii anasema kwamba alipogundua, nabii anasema kwamba nilikuwa ninawatega. Kwamba nilijua kama nyinyi watoto ni watoto wambarikiwa, kwa hiyo nilikuwa nawatega.
Hawa watano.
Huku ni kujitetea tena, nasema ni kujitetea, sawa? Ikiwa ni nabii wa Mungu na hawa walipiga simu wakadanganya jina, sawa? Wakadanganya na matatizo. Na wewe ukaongea, sawa? Alafu wanakuambia sisi tumekudanganya, unasema nilikuwa najua, nilikuwa najua. Umeona tatizo hilo? Nishazungumza. Sawa. Ikiwa mtu una makando makando, una makando kando pembeni, huwezi kupambana na kweli ya Mungu. Amen. Kwa nini? Kwa sababu nuru iliyo ndani yangu itafunua mambo yako ya giza. Yaani kupambana na mimi sawa na unakuja katika nuru ukiwa na mambo na makando kando, mambo yako mengine yataonekana hadharani, yataonekana waziwazi. Sawa. Tunaona saa hayo ambayo yameonekana. Tumekemea buruji, hamtaki. Kwa hiyo nataka kusema kwamba wote wenye majina ya upendo wanayo matatizo ya kuwa na pepo la ngono, sawa? Yaani wenye majina ya upendo, jamani, kwanza leo msikie wenye majina ya upendo, mbadilisha majina. Nabii anasema majina yanaonyesha, yenye jina la upendo linaonyesha kwamba lina pepo la nini? Pepo la uzinzi. Lina pepo la ngono. Labda niseme hivyo, wenye majina ya upendo jamani. Ndio unabii huo. Umesikia mtu anaambiwa hapo? Amen. Amen. Kwa sababu jina linasema nini? Inasema upendo. Kwa wenye majina ya amani, ni watu wa amani amani. Bwana Yesu asifiwe. Inafurahisha na inachekesha na inaburudisha. Japo ni kujifunza vile vile na ni katika kukemea. Amen.
Ndio yale yale ambayo nimekuwa nawaambia kila siku, sawa. Mimi siwezi nikatoa unabii kwa mtu anavyotaka yeye au mimi ninavyotaka mimi. Wengi wameshatapeliwa kwa staili hizi. Hata mimi nikisema nitapeli naweza nikaingia nikatapeli watu. Lakini mimi si wa shetani wa ibilisi ambaye aliasi kutoka kwa Mungu akaanza utapeli na kufundisha watu uongo. Mimi bado nipo kwa Mungu na nitashika sheria ya Mungu, nitafuata utaratibu wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuliyosema, unataka kutabiriwa, tuma jina lako, tuma na 50,000. Unataka. Sio Mungu ndo anataka, sio roho wa Mungu au Mungu ndo anataka. Unataka wewe kutabiriwa. Na unataka mtu akufanyie utabiri, akufanyie macalculation. Matokeo yake ndo hayo. Ndio mimi nawaambiaga, mimi mtu yote ambaye anataka kutabiriwa, anataka nini, wewe nipe tu jina. Ikiwa unanitega, unanitania, mimi nitajua. Wewe nipe tu jina. Nikiingia kwenye maombi, Mungu ataniambia. Mimi sikataagi, wewe nipe tu jina, Mungu ataniambia. Ikiwa ni kweli au Mungu atanyamaza, atanijibu baadaye, yote sawa, yote heri, sawa. Ikiwa ulikuwa unanitega, kuna mtu niliambiwa kabisa kuna mtu anakuja, atajifanya 1 2 3, lakini sio kweli. Yuko 1 2 3. Amen. Mungu anashanieleza. Kwa mtu anakuja namwangalia. Okay, sawa. Amen. Haya ndio yasababisha manabii wa Mungu wengi wauawe, kwa sababu walitaka kushindana na Baali kwa staili hizo hizo. Baali alikuwa anasema kwamba ikiwa we nabii wa Mungu, geuza jiwe kuwa mkate, hapa watu waone hadharani. Ukishindwa kugeuza unauawa. Na kweli waliuawa. Na hawakugeuza, manabii wa Mungu kweli hawakugeuza jiwe kuwa mkate. Sio kwamba Mungu hawezi, walikuwa wanabishana, wanashindana, yani wanataka wafanye wao kwa mambo ya, yani kwa sababu wao wanataka. Ndio maana Mungu alikuwa, yani sasa wao itakiwa watumie maandiko. Umeelewa? Sio waanze kumuomba Mungu, wao itakiwa waandike, watumie maandiko. Ndio vile kuna mtu ananiambia, naomba nitabirie, naomba nitabirie. Mwingine anatuma kwenye comment, mwingine anapiga simu, naomba nitabirie. Nimekupigia simu nataka unitabirie. Nimwambia ndugu, mimi sifanyi hiyo biashara mpaka Mungu anieleze. Kwa hiyo maandiko yapo yanazungumza kabisa. Sawa. Unabii hauji kwa sababu unataka utabiriwe. Mungu mwenyewe atasema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atasema. Kwa hiyo manabii wa Mungu watakiwa watumie maandiko kama Yesu alivyokuwa akitumia neno kumshinda shetani. Hivyo hivyo manabii wa Mungu watakiwa watumie neno kuwashinda bahari, lakini si kuwasikiliza kile bahari wanataka kufanya na wao wafanye na wao waonekane, kumbe wanajiingiza kwenye shimo. Yaani mimi nabii wa Mungu, mtu ananiambia naomba nitabirie, alafu mimi nijifanye nataka nimtabirie, wakati yule mtu sawa ametumwa au ni muongo, na kwenye Biblia hakuna kitu kama hicho, lakini wewe unataka ukifanye kwa sababu mtu fulani amesema, unajiingiza kwenye matatizo. Amen. Lakini ukifuata maandiko, bwana, sheria ya Biblia haisemi hivyo, utaratibu upo, Mungu mpaka aseme, umemaliza kesi. Akiona ufai aende kwa mwingine akatapeliwe huko. Amen. Kuna watu walikuja kuniona, sawa, wawili. Amen. Mmoja akawa hataki kueleza matatizo yake, sawa. Yaani anataka mimi nimtabirie. Alivyokuja kwangu mimi nimuelezee shida zake, umeona? Kwa hiyo yeye alikuwa hataji kuzungumza chochote. Mwenzie anaelezea, sawa, yeye hataki. Anataka mimi si nabii bwana, nimtabirie, nimwambie. Nilimpa tu elimu ya kutosha pale, nikamwambia kuna vitu vitatu lazima uvijue, sawa. Kuna wakati Mungu atasema na mimi hata kabla hujaja. Mungu atasema kuna mtu anakuja yuko 1 2 3.
Amen. Sawa. Na Mungu anaweza asiseme na mimi kuhusu wewe, lakini anaweza akasema na mimi baada ya wewe kuondoka. Umeelewa? Amen. Sasa basi, unaponieleza mimi mambo yako, matatizo yako, mimi ninajua, sawa, kwamba nini cha kufanya katika shida yako. Yaani kama vile daktari unavyomwambia kwamba mimi nasikia hapa panaumwa, hapa kidogo pako hivi, yeye anajua akupe dawa gani, anajua unaumwa ugonjwa gani, si ndio? Ikiwa hajajua basi tutaenda kupima, si ndio? Si ndio? Ndivyo ilivyo. Wewe tu kwenda kwa daktari ukakaa kwenye kiti alafu kumwambia daktari, mimi naumwa nini? Niambie mimi naumwa nini? Hawezi akafanya hicho kitu. Ila anaweza kukwambia nenda ukapime kwanza tujue. Kapime damu, kapime mkojo, kapime hichi, kapime hichi, kapime hichi. Umeona? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hata mimi ukiniambia nikutabirie tu kwa nitabirie naumwa nini? Nitabirie na matatizo gani? Kwambia tu Mungu atanieleza. Kwa Mungu anipe vipimo, anieleze. Sawa? Tutajua shida yako. Ikiwa daktari hawezi yaani ukafika ukamwambia daktari niambie ugonjwa wangu, hawezi kufanya vitu kama hivyo. Je, huyo nabii wa Mungu anawezaje kufanya vitu kama hivyo? Ukikaa daktari akwambia unaumwa hivi na hivi na hivi, yule daktari ni tapeli. Umeelewa? Kwa hiyo mpaka uwe umefunuliwa na Mungu. Lakini kila mtu anayekuja bwana wewe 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 wewe, huo ni uongo. Huo ni ubahari au ubaharia. Amen. Kwa hiyo mimi nikampa elimu, nikamweleza hivyo kwamba kabla hujaja Mungu anaweza kusema na mimi, na ukiondoka Mungu anaweza kusema na mimi, au Mungu akanyamaza kabisa. Maana yake muda wako wewe wa kukuelezea, wa kutatua shida yako kwangu mimi nabii wa Mungu, Mungu hajaniruhusu kwa wakati huu, ndio maana hajanieleza. Lakini pia unaponieleza nitajua shida yako iko wapi na nitajua nini cha kufanya, na Mungu ataniongoza katika hiyo shida yako uliyosema. Amen. Nilivyosema hivyo, Bwana alinijia akaniambia, umezungumza jambo jema sana, umewelekeza vizuri sana. Amen. Lakini kama hawajaelewa sasa wao, yani mimi Bwana amekuja ameniambia umetoa neno, umetoa somo zuri sana juu yao, juu yake huyo alikuwa anataka hayo mambo. Umeona? Lakini kama anaona kama vile kwamba anataka tu akifika aambiwe, basi atakuwa amepotea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie na hili andiko sasa. Sawa? Hili andiko hapa. Anasema Petro 2:1 anasema hivi. Anasema, narudia tena kusoma ile andiko. Anasema hivi, mkijua neno hili kwanza, yani mkijua neno hili kwanza, neno, yani mkijua neno kwanza, sio vitu vingine, mkilijua neno kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko unaopatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Yani mkijua neno hili kwanza, yani mkijua kwanza maandiko, kwenye maandiko, sawa, hakuna unabii, sawa, kwenye maandiko uliotolewa kwa sababu mtu fulani anataka kumtabiria mtu. Mkijua kwenye maandiko hakuna hicho kitu, sawa. Maana sasa anasema hey, na hey, tumeshajua kwamba hakuna hicho kitu eh. Sasa unabii unakujaje au nini kinachotokea kwenye unabii? Anasema hivi, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Unabii haujaja kwa sababu mtu anataka kutabiri au mtu anapenda kutabiri au mtu anataka kuwa nabii, sawa. Unabii haupo hivyo wala haujaja, haujaletwa kwa staili hiyo, bali unabii umeletwa kwa sababu Mungu alisema na watu, sawa, kupitia nani? Roho Mtakatifu. Mungu aliwaongoza watu. Amen. Fahamu hilo kuanzia leo na upate kuelewa, upate kujua unabii Huo wa kitapeli, wa kutapeli kwamba unataka ukifika tu, haupo. Tambua hilo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.